Nipe macho nione sawa sawa. Na kwa kweli mtumishi, wakati nakuja nilikuwa nimevaa hereni zangu, lakini ikabidi nivue. Lakini kitu kingine ambacho naongea ukweli kabisa, leo watu wamesikia kabisa, kuna namna, kuna nguvu ya mvutano katikati ya gospel na Wanyakyusa au watu wa Mbeya. Kwa hiyo msije mkashangaa, sitaki mambo ya Rayvanny, sitaki mambo ya Bongo Flava, nimekuja zangu huku nikatulia. Amina. Wengine ninaona hawaamini, wanaona ninadanganya.
Wanataka kuona ukianza leo, baada ya leo wasikie gospel.
Nipe macho nione.
Sio tu macho wanataka kusikia, wanataka kuona na vitendo. Rayvanny, wape macho waone.
Sawa sawa, ina maana sitoitwa Rayvanny, nitaitwa tena Raymond.
Au utakuwa Mwakise, mtume na nabii Rayvanny Mwakise
Nikiitwa Mwakisa. Okay, kuna ile inaimba, kuna nyimbo moja naipenda sana, inaimba Bwana umenichunguza na kunijua, wewe wajua kuketi kwangu kuinuka kwangu. Mbeya na gospel kama kuna connection kweli, lakini
tamu wazo langu
tokea mbali
umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa na njia zangu zote.
Shida nayokutana nayo mimi mamangu, nyinyi ni watu wa live, sisi watu wa autotune. Kwa hiyo ukisikia hapa nilikuwa naimba Dada Martha, unaoimba wewe ni kama unasikia kwenye CD. Sisi tuna ujanja wetu tunafanya mwingi sana.
Una ujanja
Kwa hiyo nimeimba kawaida tu, lakini kazi yote nikamwachia producer. Kwa hiyo hapa hizi kitu nazo nipandisha na nishusha, mtaniua bila watumishi wa Mungu. Lakini honestly speaking, huyu ni dada yangu, lakini pia ni mtumishi wa Mungu ambaye ninamheshimu sana, na aliponiambia na jambo lake nikasema nitakuja tuweze kuungana kwa pamoja. Nilikuwa na event nyingine, lakini nikasema jamani, naomba niondoke. Nimekuja, nimefurahi, nimekutana na kaka zangu, dada zangu, Bongo Movie na watu wengine. Nimefurahi sana ambapo tumekuja, na kitu ambacho kinatupa moyo ni kitu kimoja. Wewe umekuwa mstari wa mbele kuunganisha watu wote. Ikitokea kuna jambo la kitaifa, kuna wimbo wa kitaifa, kuna msanii wengine wa gospel anasema anaimba nani huyo? Rayvanny, uko sivi. Lakini wewe unajitoa. Tunaimba nyimbo zote za maombolezo kwenye studio, umetuchinja kwa verse ya kwanza na ukaonekana wewe ndio umeimba, sasa hivi wote hatujaimba, lakini we good. Na kiukweli tunapenda sana ambapo unakuwa unakutana na watu wote, kwa sababu Mungu hawatafuti watu ambao washaokolewa, anatafuta wale wa mapiano ambao wamechanganyikiwa, ambao sio mimi, yani hao. Kwa hiyo ambapo unakuwa unakutana na watu wote tofauti, that's the way ambavyo na sisi tunakutana na Mungu kwa namna ya tofauti. Amina. Kwa mimi nimefurahi sana kwa kuwa umeniita, na of course I got nothing to say but thanks for everybody. Asante sana kwa bendi ya Msechu, lakini mpiga damu muziki, mpiga damu kwa nguvu nisisikike, lakini tuko vizuri. Thanks everybody kwa wote mliofika, na Mungu awabariki sana. Tutakuja ibadani. Mtu wa pezi, umevaa miwani kumwangalia msanii. Nipe macho
Tena najiona ni tajiri,
Watu wa bendi, hii bendi ni ya Msechu. Ehe, ina haraka kuliko sisi. Mzee, taratibu. Nataka niimbe ya mamangu. Inaanzaje kitu?
Macho yangu yanaona nimevaa, kumbe
Mtu wa jezi, mtu wa jezi, umevaa miwani humwangalia msanii. Ehe. Nipe macho nione, macho nipe macho nione, sasa nipe macho yale ya rohoni, nione kama unayo wewe.
nipe macho nione, macho kama unavyo wewe,
Saa zingine watu wanaimba leo ni wako safi, nipe macho nione, sawa sawa.
nione. Macho yangu yanaona nimevaa, kumbe waniona mzuri, tena najiona ni tajiri,
Watu wa bendi, hii bendi ni ya Msechu. Ehe, ina haraka kuliko sisi. Mzee, taratibu. Nataka niimbe ya mamangu. Inaanzaje kitu?
Macho yangu yanaona nimevaa, kumbe
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.